Katika chumba kilichowashwa mishumaa na kilichohifadhiwa kwa sherehe za kishetani, ishara ya neon inakukaribisha katika eneo la Petite Chapelle Noire. Katika upande mmoja wa chumba ni madhabahu na katika mbele ya sakafu ni pentagram zinaonekana. Matambiko yanayofanyika hapa ni ya ubatizaji ambapo washiriki walikataa kubatizwa wakati walipokuwa watoto. Hakuna majina, anasema mmoja ya waliohudhuria. Waumini wa dini hii huvalia kofia ndefu na barakoa. Mikono yao imefungwa kwa kamba ambayo hufunguliwa kuonesha uhuru wao. Kisha kurasa kadhaa huondolewa kutoka kwenye Biblia Takatifu ili kuonesha ishara ya kufutiliwa mbali kwa ubatizo wake wa kuwa Mkristo. Kwa kweli tukio hilo huwa ni kubwa sana. Hekalu la Shetani linatambuliwa kama dini na serikali ya Marekani, na lina mawaziri na wafuasi wake nchini Marekani, Ulaya na Australia. Zaidi ya watu 830 walinunua tiketi za mkutano wake uliofanyika mwishoni mwa April unaoitwa SatanCon. Wanachama wa kikundi hiki wanasema hawaamini kabisa kuhusu shetani au kuzimu. Badala yake wanadai shetani ni sitiari ya kutilia shaka mamlaka na kutegemeza imani yao katika sayansi. Wanasema hisia ya jumuiya inayozunguka maadili haya ya pamoja yanaifanya kuwa dini. Wanatumia alama za shetani kufanya matambiko kama vile wakati wa kufanya harusi au kupewa jina jipya. Hii inaweza kujumuisha kuwa na msalaba wa neon uliopinduliwa juu chini kwenye madhabahu yao na kisha kupaza sauti shikamoo shetani. Kwa Wakristo wengi hii ni kufuru mbaya sana. Si vibaya, anakubali Dexy Desjardins, msemaji wa hekalu la shetani. Picha zetu nyingi ni za kukufuru. Tuna watu wanaobeba misalaba juu chini na sherehe yetu ya ufunguzi ilijumuisha kuraruliwa kwa Biblia, ikiwa kama ishara ya ukandamizaji, hasa ukandamizaji wa watu na wanawake wa LGBTQ. Pia kutoka kwa jumuiya ya Bipo kuna karibu mtu yeyote ambaye alikuwa na kiwewe cha kidini, ambayo ni idadi kubwa ya washiriki wetu. Wafuasi wa shetani wanasema wanaheshimu haki ya kila mtu ya kuchagua imani yao na hawajaribu kuwaudhi wengine. Wakati wa hafla ya ufunguzi wa SatanCon, kurasa zilinyofolewa kutoka kwenye Biblia na hivyo kuzua ukosoaji mkubwa mtandaoni. Lakini waandamanaji wa Kikristo wa imani nyingi walikusanyika nje ya hoteli hiyo, wakiwa na mabango ya kuonya kwamba watalaaniwa asilani abadan. Tubuni na kuamini Injili. Mabango hayo yanasema, Shetani anatawala watoto wote wenye kiburi. Linasema bango lingine. Waumini wa Kikristo waliandamana nje ya hoteli ambako kongamano la kishetani lilikuwa likifanyika. Tunataka kumwonyesha Mungu kwamba hatukubali kufuru hii na kwamba Wakatoliki hawajawaacha waumini wake kwa wafuasi wa shetani, alisema Michael Shivla, mwandamanaji kutoka kanisa la Katoliki lenye msimamo mkali. Chanzo ni BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.